Alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Tunashukuru inshallah Said Abu Alama kutujengea foundation hii ambao umewachagua wenyewe wazungumzaji. Mimi ni mwenyeji wa hadhara hii, lakini hadhara hii ukaona wanasimamisha kwa sababu kila kitu kina asili, na anaendelea asili ya vitu hivi ni mzaliwa wa kujua miji ile. Sala Mtume. Ndio maana tutasimama, lakini Mungu ajalie kheri kuletewa wageni wazuri hawa, kwa sababu Sheikh Abdurrahman Ibn Umar, mzee Sheikh Umari alituletea wageni wazuri. Wageni wale ndio waliofundisha dufu katika ulimwengu wa dufu katika Zigua hii. Sheikh Umar wa Mgaza ndio akaleta dufu, sallallahu Mtume. Wageni wale kawatoa Bagamoyo, sallallahu Mtume. Dufu hizo zimekuja nne tu, sallallahu Mtume, na huyo Sheikh Umar wa Mgaza, sallallahu Mtume. Kwa hiyo zikawa dufu hizo zimepigwa pigwa, tukakaa tukapata dufu nyingine za Ali al-Habshi zimepigwa Yemen kule, sallallahu Mtume. Baada ya kutunga ile Simtu Durar, sallallahu Mtume, maulidi yake akawa makubwa makubwa, na ile zafa yake imeleta matatizo mpaka mfalme wa nchi ile akaona mapinduzi haya, akayafunga yale maulidi, akayadugurisha kuyaleta Lamu, sallallahu Mtume. Tukapata mpigo wetu huu mnaoona wanaopiga mabwana hawa, sallallahu Mtume. Hiyo ndio historia. Dufu zetu zikaingia Zanzibar, zikaingia Tanga, zikaendelea namna hiyo. Si madufu dufu tu, ili mradi ukibeba magoma wewe wapiga unatutia tabu. Hayana asili hayo magoma yako, sallallahu Mtume. Kila dufu hawa watu wa Bagamoyo wameyatoa wapi yale madufu? Yale madufu ya Bagamoyo mimi nielezea kidogo ili tusipige pige magoma, matutia tabu magoma goma yenu haya, sallallahu Mtume. Maana wazigua wataka kupiga madufu tu, lakini madufu haya toka wapi? Yule Dhulmarghani Yusuf al-Akwani ni Mhindi, sallallahu Mtume, mwanafunzi mkubwa wa Said Abdul Qadir al-Kailani. Yule Dhulmarghani alipotoka akaenda Hindia, ndiye akaleta hii dufu ya Bombay ya Bagamoyo hii. Hiyo hapo amepiga sharifu wangu hapa tena, akapiga moja tu, sallallahu Mtume. Ndio watu wa mkata wote, asili yenu ni yule Yusuf al-Akwani, Dhulmarghani Yusuf al-Akwani ametajwa katika tawasuli yenu al-Qadiria ya Said Uwais, sallallahu Mtume. Huyo ni mghani mkubwa, alikuja, alikuwa kule, ndio akaanzisha hiyo Bombe hiyo, sallallahu Mtume. Hiyo ni ya Mhindi, mwanafunzi wa Said Abdul Qadir, ndio ikaingia Bagamoyo. Mwantizama ndio hivyo hivyo, sallallahu Mtume, sallallahu Mtume. Natoa historia ya kwanza hii kwa ajili ya shukurani ya vitu tulivyoletewa na watu vizuri ambao havibabaishi, havibabaishi, sallallahu Mtume. Ima mmetuona sisi tukinengua hapa na dufu zetu za Kilwa zile, sallallahu Mtume, watu wa Shadli, zile dufu za zamani sana, sallallahu Mtume. Pale Kilwa ndio palikuwa na serikali ya Kiislamu na ilikuwa kuna hela yake pale ya Kiislamu, sallallahu Mtume. Sahaba wa kwanza aliyofika pale kuzifunza zile dufu kwa wale wa Shirazi anaitwa Dr. jina lake anaitwa Musa ibn Hassan, sallallahu Mtume. Ndio kapiga zile dufu, nazo ni nne vile vile, hazina ghasia na kasida zake ni zile. Tutatoa kasida iliyosomwa hapa, imesema mambo makubwa, na nikafikiria mambo yale makubwa waliosema mabwana haya, tukadeka hapa. Imata jismuka wal hawa Yuhihi wallahi innal arda la tublihi. Sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno akisema akisikia, naam, utakufa, utakapokufa mwili wako mahaba yanamuhuisha mtu haozi. Tallahi naapa in mata jismuka, naam, inna al-ardha la tublihi, mwili haumzozeshi kabisa mpenzi wa Mtume Muhammad. Yule bwana akiimba pale, hata hela hawakumpa mabakhili hawa. Yampatikana kwa mtu mmoja aliyotunga Dalailul Khairat, Suleiman al-Jazur. Huyu bwana alitembea anataka kutawadha katika jangwa moja, kakuta kisima kirefu sana, kutizama maji yako mbali, ataka tawadha, dhuhuri imeingia, anazunguka nitachotaje, kisima kirefu yako chini kule. Akamuona darwishi mmoja, shekhe, wataka ufanye nini wewe? Sema nataka nitawadhe. Watafuta nini? Natafuta cha kuchotea maji yako mbali. Sema njoo. Akaambia we maji panda, shekhe ataka kutawadha. Hayo faa yakapanda, shekhe akatawadha akamaliza, akaswali. Darwishi akakaa kando pale na mtasbihi wake, sallallahu alaihi. Ndio huyu bwana akasema tusidharau watu. Ehe, kamaliza. Bwana wewe una ibada gani wewe ya maji yaliko mbali kule, mita zote yamepanda, wewe una ibada gani? Sema sina ibada ila kumswalia Mtume Muhammad. Ibada yangu mimi ni swala ya Mtume, ndio imeletea uwali huu. Na kuona wewe shehe mkubwa namna hii wahangaikia maji, Mtume hunaye? Mbea mkubwa. Swala ya Mtume. Sheikh Suleiman Jazuri alizikwa kando ya bahari. Sasa yale maji yanapiga miaka 70, maji yanapiga, wakaona tuhamishe kaburi la ndugu yetu, kwenda kufukua pale, mwili wake haukuoza, yuko vile vile mwanamume. Ilmata jismuka wal hawa yuhyihi, moyo wa mwili wako ukifa, mapenzi ya Mtume yanakufanya hai. Tallah innal arda la tublihi, na apa mapenzi yani, na apa wallahi ardhi haimwozeshi mpenzi wa Mtume Muhammad. Wamemkuta yule yu vile vile miaka 70 yu vile vile mwanamume, hakuna kuoza. Sala wa Mtume. Na ndio maana hawa Wahabi wameoza wakati duniani wapo, maana Mtume hawamtaki. Sala wa Mtume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadhi umekwisha, mimi namwimba Mtume Muhammad. Wale mabwana wa Shadhili pale kasida yao inasema hivi: ya qaila rabbi da'awtuka ummati fayujabu min rabbi samawati nida nida fi khalqina ishfa
يا محمد
إننا
إننا
في
في خلقنا اشفع يا محمد إننا بالحق لم نخلف لأمرك موعدا، بالخلق لم نخلف لأمرك موعدا.
نخلف لأمرك موعدا. Wanamwambia Mtume, we Muhammad, wewe mbwanga, wewe utakuwa mzungumzaji mkubwa. Siku mitume yote duniani hakuna anayezungumza, atafuatwa Adam. Adam we, jua latokota katika vichwa vya watu, jasho wengine kiunoni, Wengine wanapiga mbizi kwenye jasho. Adamu, utataka shufaa yako bwana. Adamu atasema mimi jamani, yamenipikia makubwa kule peponi, nilipoletewa ndogo ndogo mambo yangu yakawa mabaya. Sallallahu Mtume. Nkafukuzwa kule mimi. Sallallahu Mtume. Leo ndio siku ya hukumu, leo ya mijitu mijambazi, ondokeni. Sallallahu Mtume. Sallallahu Muhammad. Ehe, sasa twenda wapi? Nendeni, sogeni kidogo kwa Nuhu. Nuhu kidogo. Nuhu, tumekuja sisi, wewe ndiye awali rusuli wewe. Nuhu wewe, we Nuhu, kondo mkubwa kule, watu wanateketea kule, watu hivi. Asema bwana wewe, ondokeni, leo siku ya kuhukumia. Mimi nilimuomba Mungu watu wazame kwenye maji ya ajabu. Sala Mtume. Ulimwengu ulijaa maji, lakini wale walionikosea ni watu wangu tu. Yamekufa mamburukenge, mapanya wamekufa, mapaka wamekufa, ngegere wa watu anakwenda kupakua asali naye kafa. Yani matukwa pia, tumbili pia amekufa, nyani pia kafa. Sala Mtume. Paka dume anakwenda kwenye uchumba wake kakutwa na maji kapona, kafa naye. Sala Mtume. Leo ni viumbe wanakwenda kwa Mungu. Huyu Nuhu katuua sisi, umemtuma kwetu. Mimi yani nimekufa, na wewe Nuhu umemtuma kwangu.
Sallallahu ala Muhammad.
Leo ni siku ya hukumu yangu mimi, toka, tokeni, ondokeni jamani. Hao kwa Ibrahim, Ibrahimu, we Ibrahimu, Ibrahim, sallallahu Mtume. Ndio habari hiyo nakwambia ya Muhammad naifuata sasa. Sallallahu Mtume. Nenda kwa Muhammad sasa huko, kwa huyo ambaye anatoa wenzetu asema hakuna haja, hakuna haja, hakuna haja. Eti wakasema hivyo kweli wamshirikisha, laulahu ma kunna wala bakina ina, huo ni uongo, we ndio mbea. Laulahu ma kunna wala bakina inna da'unaka fastajib amin. Sallallahu Mtume. Huo ni hakika. Ibrahim asema mimi nisema uongo, kweli ni uongo mzuri, nimeyakata masanamu yao waliponifuata. Ya Ibrahim, twende kwa sikukuu zetu. Nikamwambia inni saqim, mimi mgonjwa. Kumbe nina dhamiri ya kuyavunja masanamu yao. Mmesema umbea mimi, leo siku ya kuhukumiwa umbea. Hivi kweli mbea kamuombe Mungu? Mimi mmesema uongo, siwezi. Haya, chaitahi, yani twenda wapi sasa? Asema ndio. Sallallahu Mtume. Asema ndio. Nendeni kwa Musa. Musa anafuatwa. Mimi niliua Misri, nilimpiga gumi mtu mmoja akafa. Nilimpiga gumi akafa, hakuamka. Gumi moja kaanguka chale kafa. Ikawa matatizo makubwa hapo. Na leo mimi nimeua kule, leo siku ya kuhukumiwa ya kutotoa, mimi nimeua, ondokeni, mimi nimeua. Haya, kuna nini tena? Asema hapana. Sala Mtume, nendeni kwa Isa. La ilaha illa Allah. Isa atakutwa kasimama hivi katika himaya kubwa, atasimama Isa. Nyinyi mwenda wapi? Sisi twaja kwako. Mna nini? Kondo kubwa huko, jua ni kali, watu wanataka muombe Mola wako hukumu ipite, kila mtu ijulikane aenda wapi. Sala Mtume. Isa anasema mimi nimefanywa Mungu, mimi nikafanywa mtoto wa Mungu, Mimi ndio mimi nina kesi kubwa, watu wangu nitaulizwa, mimi nimefanywa ni Mungu, Yesu mwana wa Mungu, Mungu tena watu wakavaa mabanzi ya miti kwenye shingo, nami nikachorwa nikavishwa chupi humo, watu wakatembea na mimi mpaka wanakufa. Inna lillahi, nendeni kwa Muhammad. Nendeni kwa bwana mkubwa huyo, hebu jaribuni huyo, sema Mtume. Watamfuata. Ndio hii anasema ya qaila rabbi da'utu, ya qaila, msemaji mkuu, siku ambao hakuna msemaji ila huyo bwana huyo.
دعوتك
Rabbi da'autuka ummati, na kuomba Mola wangu umma tunateketea. Fayujabu min rabbi samaa, atajibiwa mnada kutoka kwa Bwana wa mbingu. Fi khalqina, Muhammad, kwa viumbe wetu, ishfaa ya Muhammad, omba shufaa e Muhammad, bilhaqi, kwa haki ya leo. Lam nukhlif amrika, haitapingwa amri yako. Mauida ni kiaga, toka imeumbwa dunia, wewe ndio shafaatul umma leo. Sasa Mtume. Sasa mbwanga si huyo? Huyo ndio mbwanga bwana. Sasa Mtume. Huyo ndio mwanamme. Sasa Mtume.